Hii barabara ni mbaya sana, inamaliza mashoko saba, maball joint zinaisha juu ya nini ya hii maji.
Ndio. Ehe. Hapa ni wapi tuko?
Hapa tuko Mashini,
Hii njia inaenda mpaka wapi?
inaenda Barnabas, Mashini kwenda Barnabas.
Kuanzia naona hii ni basi ya shule. Huwa inawapatia changamoto gani wakati mnapeleka watoto?
Tunakuwa na shida sana hapa sababu grisi inamaliza kila wakati juu ya hii maji,
Ehe. Ndio. Umekuwa ukikwama huku pia?
si ndio?
Ehe.
Unaona tunapitaga mpaka huko pande ile huko, na ni ploti za watu tunapitia.
Kando ya barabara. Okay. Haya, asante sana.
Haya.
Tena kwa sauti.
Kwa majina naitwa Gentleman Nafula Nyongesa.
Ehe.
Barabara hata si hii peke yake, karibu sote huku hakuna barabara mzuri.
Eh. Na hapa ni wapi tuko?
Hapa tuko tuseme tukiite Mashini ndio tuko
Ehe. Zile shida ambazo mnapata wakati kunapata barabara iko hivi?
zile shida oh, nakwambia kupita ni shida, watu kuona wanaanguka mpaka gari za ingine kupita ni shida hapa, mpaka ipite ikitaka kuenda kama saa hizi sisi kama hii, naona hii ni ya hii shule inajiita Chiafu.
Ehe. Ehe. Zinakwama. Hiyo basi.
Saa ingine inashika njia hii izunguke nyuma ya hii kiwanja liende at least iconnect sasa pahali imefika,
Oh, kwa hivyo wasipotumia hii njia wanazunguka sana.
watasunguka.
Okay.
Alafu shida ilikuja sana, unaona hapa hiki kishimo, kuna hii shimo walikuja wakachimba ati wana connect maji na hawakurudisha mchanga.
Iko shimo hapo. Ehe.
Hata hii maponde nyingi ni kwa sababu ya hii mchanga.
Kando kidogo, kando kidogo. Ehe. Ehe.
Ongea na dereva kwanza.
Ehe.
Tunaomba mheshimiwa, hii barabara tutengenezewe.
Hii ni barabara gani?
Hii barabara ni ya kutoka Mashini Chiafu inaenda Barnabas.
Ehe. Ehe. Ndio.
Ukiangalia hapa, hebu mulika hapo uone venye maji imejaa hapa. Yaani tunakwama kwa barabara na ni pikipiki shwari.
Hii ni kanisa, watu siku hizi waendi kanisa.
Siku hizi watu wanakwama mbaya wakienda kanisa, ndio ile kanisa pale.
Watu waendi kanisa, wanakataa juu ya maji.
Oh.
Kunyesha hapa
Ehe.
Kukinyesha huku ni kama
kote kunakuwa kama bahari,
Ni fraud.
Sodom.
kama bahari.
Shida gani mnapata sana wakati kama saa hizi?
Tafadhali. Wakati kama saa hii kama ukiangalia viatu hata huwezi jua kama ni ya black ama ni ya, na ilikuwa ni ya white.
Ndio.
Ni kwa sababu gani?
Ehe.
Ni kwa sababu huku barabara ni mbaya kama
Na huwa mnakwama?
Mheshimiwa, ona ule ameanguka, ule ameanguka.
Ehe.
ule karibu aanguke pale ndani.
Ule anaanguka peke yake na ako peke yake.
Ndio.
Hiyo haifai tafadhali.
Hii ni kwa watu wengi.
Okay.
Watu waendi kanisa siku hizi.
Asante.
Watu waendi kanisa siku hizi.
Okay.
Ona, ona, ona ndio hii, ndio hii.
Na mko kwa barabara?
Ona tunaanguka mpaka kwa barabara sio.
Ndio uone.
Na ni motorbike.
Na ni motorbike.
Leo mtu angalie maneno.
Hii tutengenezewe.
Kanisa mpaka watu waendi kanisa.
Hii tutengenezewe.
Ona.
Hii tutengenezewe.
Itatengenezwa sasa.
Ona. Hii ni kazi gani?
Angalia kiatu.
Na tunalipa nyumba 6,000.
Poleni, poleni, poleni.
Angalia kiatu.
Asante mzee.
Haya, haya.
Twende, twende sasa.
Sauti?
Hii barabara tunafaa tutengenezee.
Majina? Ehe. Ni inaenda wapi kutoka wapi?
Hii inatoka Mashini inaenda mpaka Barnabas.
Imekuwa hivi kwa muda gani?
Hii mwaka yote.
Ehe. Na wakati kuna kaa hivi mnapata shida gani?
Pikipiki inaharibu bearings, kuangusha customer, mashida mingi mingi sana.
Ehe. Ndio. Okay. Haya, asante sana.
Kwa majina Daniel Kanga, mimi ni mkaaji wa hapa Mashini.
Ehe, kwa sauti kidogo.
Barabara tu yetu ni hapa kidogo, maji inatoka huko juu, hakuna runway yenye inaweza peleka. Kupita inakuwa ni shida, hata kwa magari inakuwa ni shida sana.
Ndio. Ehe. Hii ina connect ikienda wapi barabara?
Hii ina connect kwenda town na kwenda Barnabas.
Ndio. Haya.